We fundi, we fundi haswa, fundi hasa, fundi kweli kweli. Vipi?
Poa.
Mbona kama nini hiyo? Nini hiyo? Nini hiyo?
Sio.
Nani huyo anatuharibia starehe? Nani huyo? Nini? Mbona shika moyo? Nani?
Bosi wangu huyu.
Bosi wako.
Mjomba, mjomba, mjomba kaja, mjomba amekuja tena, mjomba kaja, ananichanganya ndonga, mjomba kaja, mjomba, mjomba, mjomba kaja, mjomba amekuja tena, mjomba kaja, ananichanganya ndonga, mjomba kaja. Aye, mjomba na vingi vituko, mjomba
Kweli mpenzi wangu, yaani nakupenda sana, yaani mahaba ambayo unanipatia, yaani sijawahi kuyapata kwa mwanamke yoyote kabisa kabisa.
Kweli.
Yaani wewe umeniweza, na huu mshahara ambao nilikuahidi kwamba ukitoka nitakupa wote kabisa.
Unaongea tu sio?
Hapana, yaani nikiongea hivi ujue namaanisha, yaani nakupenda sana
Nakupenda pia.
kweli. Nakuomba tu haya mahaba ambayo unanipatia usije ukampatia mtu mwingine. Si unajua mimi na wivu,
Najua siwezi kuacha mpenzi wangu.
na wivu mpaka naumwa. Kwa hiyo tu nikuombe chonde chonde, yaani niwekee tu mimi peke yangu.
Mama,
Ndio mimi.
chumbani kwangu
Tatizo muda.
muda umefanyeje?
Nilikwambia nitakaa pale nje mpaka saa 3. Sasa hivi saa 3:30. Bado po uko humu ndani.
Aisee mama, umenikosea sana. Yaani sijawahi kuona we nyumba kama wewe. Yaani mimi hapa nimepanga nyumba Chanika, Buguruni, sijui Mbagala, lakini sijawahi kuona wenye nyumba wa chance kama wewe.
Shida yako ndio hiyo. Shida unamdanganya mwenye nyumba kulipa pesa yake. Na nilikuambia kwamba unaingia ndani saa 3 natoka. Hii saa 3:30 na bado jina lako liko humo ndani. Nje atoke nje.
Hawezi kutoka sasa humu ndani. Yaani kweli ni nyumba yako, lakini humu hatoki. Kama unataka na wewe basi ingia kitandani hapa.
Kwa nini unanipangia muda kulipa kodi yangu? Umeniambia wiki, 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 wiki. Wiki na siku ngapi? Leo siku ya ngapi?
Lakini
Nilikufanyia kwa heshima. Mama mwenzangu keshaingia, nipe funguo sawa, nikakukubalia. Lakini basi asichelewe, awahi kuondoka. Leo tena umejifanyia limbwete, umejisahau. Kama unataka kukaa sana kwenye nyumba, kachukue boksi uingie mle ndani. Ukae na wewe mwanamke wako. Haki sio humu ndani.
mama yangu nakuheshimu sana. Nakuheshimu kabisa. Sikiliza. Mimi siko hapa kulumbana na wewe. Nakuomba tu toke nje.
Natoka nje.
Wewe unataka kodi yako? Kwa hiyo umeifuata humu ndani unapata kodi yako, si ndio maana?
Ndio.
Kodi yako sio leo, nishakuahidi mama. Kwani shida iko wapi? Eh?
Alafu si kama binadamu sio Kiswahili. Hapo sio elewa. Kodi iko pale pale, lakini nilikuambia kwamba huyo mwanamke wako asije na akije mwisho saa 3, na sasa saa 3:30.
Niache nakwambia.
Mama. Mama. Subiri.
Wewe.
Sikiliza nikwambie.
Bale mniache usikie.
Yanazungumzika haya bana.
akileta fukuto fukuto,
Mama, mama.
apenda vidogodogo vya kumtoa mafua.
Ah, umenichanganya mama. Yaani mpaka nimepata wazimu. Ai. Kikweli leo mama umenipa faraja ambayo sijawahi kuipata mama. Mama.
Mm.
La, la, la. Asali si asali. Sukari si sukari. Yaani pilipili si pilipili. Chachandu si chachandu. Kikweli mama nimezagamula.
Mhm.
Kikweli fundi. We fundi. We fundi haswa. Fundi hasa. Fundi kweli kweli. Vipi?
Poa.
Mbona kama nini hiyo? Nini hiyo? Nini hiyo?
Sio.
Nani huyo anatuharibia starehe? Nani huyo? Nini? Mbona shika moyo? Nani?
Bosi wangu huyu.
Bosi wako. Lete, lete, lete maliza naye bosi wako.
Nayo. Halo. Habari? Ndiyo, mimi ni mjomba wake na sikujua. Sikujua. Sikujua ni mgonjwa, ana hali mbaya. Yuko mahututi, yuko mahututi tena. Samahani, tumechanganyikiwa bwana. Ana hali mbaya, tuko hospitali hapa. Haya bwana, tuko tunamwangalia angalia hapa. Sawa. Atapona, atapona, msio na wasiwasi, atapona, atapona. Haya sawa, asante. Kishaelewa huyu. Kasema amezidiwa sana, kasema amezidiwa.
Asante sana. Bosi wangu anielewa.
Kakuelewa eh?
Bosi wangu mtata sana.
Kuwa na mama, tuendelee mama. Kwa hiyo mama unasemaje? Vipi nitakuoa? Nikuweke ndani kabisa, unasemaje wewe? Nikupeleke Mahenge ukaone milima kule Kipogoro.
Sawa.
Jamani wakubali jamani. Jamani. Sikujua. Leo ndo nimekujua. Yaani sikujua. Yaani sikujua, leo nimekujua, sikujua. Ngoja nifunge mlango. Yaani sikujua. Leo mama ndio nimekujua. Hivyo mtoto, katika maisha yangu sijawahi kula kitu kama hicho mama.
We.
Mama umenichanganya sana, yaani umenivuruga mama.
Kweli.
Hivyo umezaliwa, umeumbwa, umeshushwa.
Kwa unahisi nini? Nimezaliwa au nimeshushwa?
Umeshushwa.
Kweli?
Yaani kama unaishi ya hela.
Au sio?
Kabisa kabisa, yaani mpaka natamani ning'ate pua. Nilambe. Hiyo unanichanganya. Jamani jamani. Joto. Raha sana. Jamani, kuzaliwa mwanaume raha, eti kuzaliwa mwanaume raha. Kuzaliwa duniani raha.
We.
Kabisa. Yaani umenichanganya sana. Haya mama kakufundisha nani wewe? Nani kakufundisha? Eh? Ngoja nikubebe.
Nani?
Mwalimu Kadinda.
Ha?
Mwalimu Kadinda. Mama, unanitaka? Nakuuliza unanitaka?
Hasa ndio salamu.
Salamu kitu gani? Salamu unashiba. Yaani wewe wakuja kunivunjia heshima. Jana usiku unaingia kiki bila hata hodi. Yaani halafu umenifanyia usiku wa jana umekuwa mbaya kwangu.
Nachosema hivi, mimi nilikuvumilia sana mwanangu. Sana. Shida kubwa, kodi yangu unajifanya wewe kama vile panya. Pa, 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 yaani unayumba yumba wiki, siku tatu, siku saba. Shida yangu kubwa mimi ni kodi tu. Lakini kama kodi hujanilipa, yaani huyu mchezo ndio kwanza unaanza, ndio kwanza kabisa. Mimi muda wote nachukua funguo yangu, muda wote mlango uko wazi, lakini ukilipa kodi, we hata Masai, Mchina, waingize tu, sina shida. Mimi shida yangu pesa.
Swala kodi mama tushalizungumza. Na hivyo tu nimesubiria mshahara wangu nikupe pesa yako. Kitu gani ambacho kingine unahitaji kwangu?
Lete.
Eh?
Lete hela.
Afu mama, naona wewe unazidi kunivunjia heshima. Yaani katika panga zangu za nyumba, nimepanga nyumba kuanzia Chanika, sijui Mbagala, sijui Buguruni. Sijawahi kuona wanawake, tena sio wanawake, wenye nyumba washenzi kama wewe. Mama, wewe wa kuingia chumbani kwangu bila kupiga hodi.
Niambie shoga yangu.
Poa za kwako?
Ah, vipi? Shemeji yangu mwalimu ajambo?
Ajambo, yuko poa kabisa. Lakini nataka nimtoe kolonisti maana simuelewi sasa hivi.
Kwa nini?
Nishapata mpenzi mwingine.
We shoga yangu wewe tena na penzi jipya.
Hai.
Penzi jipya shoga yangu na yani sijui hata nikwambiaje.
Huna uhakika. Lakini kumbuka wanaume wa sasa hivi sio waaminifu. Unalijua hilo?
Yaani sio nakukaa naye yani kanipenda girlfriend na mimi nimetokea kumuelewa mpaka basi. Yani sijui hata nikwambie nini shoga yangu.
Sawa, haina shida.
Haya mwaya.
Kuingia chumbani kwako na bado. Mwisho wa kuingia chumbani kwako kodi yangu. Umemaliza majibu shinda unagawa hii wapi? Shida ndio hiyo, unajifanya mjanja kwenye kulipa kodi. Sasa hapa umekanyaga cha kike. Heshima kwako inarudi, nipe kodi yangu. Wala sina matatizo.
Sasa kumbe hapo nishajua lengo lako wewe unanitaka mimi, si ndo maana yake? Sasa wewe hunipati mimi ng'o kabisa. Sasa nakwambia hivi, pale kwangu marufuku kuingia pale. Yaani wewe kama unataka kodi yako utapewa, sikatai. Lakini sio swala kusema kwamba uje pale. Tushazungumza. Sitaki kurudia maneno.
Mimi nikutake wewe.
Eh?
Sasa ungetaka starehe yako ya jana na ya siku zote, wewe lipa kodi. Kwani wewe masikio yako uelewi ninachokiongea? Mimi nataka hela yangu. Tena usinikumbushe mambo yangu ya utoto. Ukinikumbusha mambo yangu ya utoto hapa patakuwa hapanogi. Na utachafua siku yako wewe ya kazi. Ina maana huko shuleni pa unafundisha watoto, nimepanga Sinza, nimepanga Morogoro, nimepanga hapa nafundisha watoto.